Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya wa imamul mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafi al-azim. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan wa in kana kasiyan. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, mtume ambaye tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi kupatikana katika ummati Muhammadi, tumekuwa umma bora kwa ajili ya Mtume Muhammad. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati. Aya hii inaonyesha mapenzi ya Mungu kwetu sisi kwa kutupelekea mtume anayeitwa Muhammad. Mtume huyu mapenzi yake yalikuwa makubwa kwetu sisi, na ziko njia nyingi za kukuthibitishia hayo kwamba mapenzi ya Bwana Mtume yalikuwa makubwa kwetu sisi, lakini nitakutajia njia moja tu. Wakati Mtume alisema inna likulli nabiyyin da'wa, hakika kila mtume alizawadiwa dua, akaambiwa na Mwenyezi Mungu omba li ummati, kwa ajili ya kuwaombea umma wake, na kila mmoja alifanya hivyo kwa ajili ya umma wake. Bwana Mtume akasema na mimi pia nimepewa ya kwangu, nikawaambia. Mwenyezi Mungu akasema omba kuwaombea umma wako, walakinna da'wati iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm alqiyama, lakini ya kwangu mimi nimeiweka akiba kwa ajili ya kuwaombea umma wangu siku ya Kiyama, pale kutakapokuwa na shida hasa wakathibitisha baada yao kuingia katika moto baadhi yao, dua yangu nimeiweka akiba kwa ajili ya siku hiyo. Hayo ni mapenzi makubwa ya kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi anatupenda. Sasa sisi tumemlipa nini Mtume? Kumfuata kwetu ni kwa kiwango gani Mtume? Na kumpenda kwetu ni kwa kiasi gani Bwana Mtume? Imani yako haiwezi kukamilika kama hujampenda Mtume Muhammad. Na haya hasemi mtu, anayasema mwenyewe. Anasema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Hawi Muislamu wa kweli mmoja wenu mpaka Muhammad awe anapendeza zaidi kwake kuliko mzazi wake na mtoto wake na kuliko watu wote wa ulimwengu mzima. Kumpenda tu na kumfuata vile vile. Sayyiduna Khuzaimata alitupigia arwaul amthila katika kumfuata mtume na kumpenda na kumwamini. Mtume alikuwa anadaiwa na mmoja katika watu wa Maka. Katika kudaiwa kwake Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaja siku aliyoahidiana ulipaji wa deni lile, mtume akalipa. Na hii ilikuwa kawaida ya kibinadamu, kukopeshana, kulipana kwa wakati, au kama umezongwa unatoa habari.
Na Mtume alikuwa anajiliwa na watu mbalimbali na shida zao. Siku nyingine yeye hana kitu, lakini anamkopea yule aliyekuja kwa ajili ya kumsaidia. Inakuwa deni juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa madeni ya Mtume mengine ilikuwa kwa njia hizo. Sasa yule bwana aliyekopa, aliyekopeshwa au aliyemkopa bwana Mtume au aliyemkopesha bwana Mtume, yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alochukua deni kutoka kwa huyu bwana. Akaja kwa Mtume baada ya kulipwa, akamwambia Muhammad, tekeleza deni nililokukopesha, nilipe mwenyewe. Wakati Mtume kishalipa, bwana Mtume namwambia laqad wafaitu addaitu dainaka, nishatekeleza deni lako bwana, nishakulipa mimi. Akamwambia bado hujalipa Muhammad. Kama watu wa Bani Hashim ndo kazi yao hii kukopa, alafu hawataki kulipa, na wakidaiwa wanasema nishalipa, basi mimi nakuachia. E bwana, mimi nilikulipa, kama umelipa shahidi yako nani? Anamwambia Mtume. Alikuwepo Sayyiduna Khuzaima pamoja na Mtume, akamwambia mimi ndo shahidi, we ni shahidi? Akamwambia naam. Laqad adda an-nabiyyu dainaka, Mtume kisha kulipa deni lako na mimi ndo nilikuwa shahidi. Yule bwana akasema basi maadamu yupo shahidi, mimi sina la kusema lolote, nimekubaliana na hayo. Lakini Mtume SAW salam akamkamata Khuzaima, akaenda naye pembeni, akamuuliza ya Khuzaima, siku nilipokopa mimi kutoka kwa bwana huyu na siku niliyolipa, lam yakun bainana ahadun min almuslimin, hakuwepo yoyote kati yetu anatuona kwamba tunakopeshana au tunalipana. We leo iweje unasema kwamba umeshuhudia mimi kumlipa huyu bwana? Ulikuwa wapi? Sikiliza kauli ya sahaba Khuzaima, akamwambia Rasulullah, ausaddiquka fi kulli ma ji'ta bihi min Allah wa ukadhibuka fi kadha dirhamin? Ya Rasulullah, mimi niamini kwa yote ulokuja ukatuambia. Mimi ni mtume sawa, nimeamini. Nimeletewa hichi kitabu cha Qur'ani kutoka kwa Mungu sawa, nimeamini. Mimi naambiwa kuna moto na mimi nimeamini. Yote ulokuja nayo mimi naamini. Nikatae tu kwamba huyu bwana wewe ni muongo kwamba hukulipa deni lake, hilo nikatae, hata kama sikuwepo, mimi ni shahidi. Anasema Rasulullah, mimi nitakuwa mpumbavu kama nitaamini yote ulokuja nayo alafu nisiamini tu kwamba ulilipa kweli deni lake. Kwa hiyo mimi naamini bwana. Huyu ni Khuzaima. Kutokea siku hiyo Mtume alitoa takrir akasema, man shahida lahu Khuzaima fashahadatu Khuzaima hasbu, yeyote atakayeshuhudiwa na Khuzaima, Khuzaima akatoa ushahidi, basi shahada yake inatosha. Akaifanya Mtume ushahidi wa huyu bwana ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili, kwa sababu ya imani yake juu ya yale yaliyotokea baina yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, Ijumaa ya leo tutajifunza katika hadithi moja ya Bwana Mtume ambayo ni adhima almaana, maana yake ni pana kabisa. Hadithi yenyewe mujazul mabna, herufi zake ni kidogo na ni passage moja moja ndogo sana, lakini ukifafanua maana yake ni pana sana. Hadithi hiyo Mtume anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hadithun mujazul maana mujazul mabna lakinahu azima al-maana. Hadithi ndogo kwa ukiitizama kwa maandishi, lakini maana yake ni pana. Na ukitaka kujua maana yake kilugha, ulamau lugha au ulamau nahwa wanasema ikitumika katika maneno yoyote adatu hasri, ambayo ndio ilotumika katika hadithi hii ya innama, kwa maana ya kwamba ni kana kwamba mtu kaacha kazi zake zote anashughulikia jambo moja tu. Kwa hiyo anasema Mtume katika hadithi hii, hakika yangu mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kuja kufundisha tabia nzuri.
Kana kwamba Mtume anasema sikuja kufanya lolote lengine isipokuwa kuwafunza watu tabia njema. Basi kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo ndugu zangu Waislamu, kwamba Karakis amestrike Bwana Mtume katika tabia tu? Na Bibi Aisha alipoulizwa Mtume tabia zake ilikuwa vipi, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia zake ni hii Qur'an. Yote unayoyaona ndani ya Qur'ani mazuri alikuwa amejipamba nayo Muhammad ibn Abdullah. Kumbe ukitupa macho katika suala la Muislamu mzuri, Uislamu mzuri sio kusali, sio kufunga, sio kuhiji. Uislamu mzuri ni kuwa na tabia njema pamoja na yote hayo unayotakiwa kuyatekeleza. Aliulizwa tu Mtume, unasemaje kuhusu fulana jaratuna innaha taqumu al-layl wa tasumu an-nahar, fulani usiku anasali, mchana anafunga, manake ni kathiratul ibada, walakinaha tuudhi jaraha, lakini kazi yake mdomo wake mchafu kutwa na udhi majirani zake. Mtume akaulizwa unasemaje kuhusu huyu? Akasema hiya finnar, anakwenda motoni moja kwa moja ala tul, kwa sababu ya tabia zake chafu. Na wewe unadhani Mtume alipokuja nyumbani kwake kutoka Jabal Hira au Jabal Nur, anamwambia Bi Khadija, zamiluni zamiluni. Bibi Khadija alimsifu Bwana Mtume kwa mambo gani? Alimwambia innaka kathiru salah au kathiru siyam, wallahi la yukhzika Allahu abadan, innaka tusalli au tasum au tuzaki. Tizama sifa alizozitoa Bibi Khadija kumpa Mtume alipomwambia usibabaike, Mungu hakufedheheshi, Mungu hatokutesa. Kwa nini ewe Bibi Khadija? Liannaka tasilu rahim, kwa sababu wewe Muhammad kazi yako kuunga koo, unakaa na watu vizuri. Taksibu lmaadum, wewe Muhammadi kazi yako ni kuleta faraja kwa umma. Kazi yako ewe Muhammad tukri dhaif, ni wale ambao ni wageni, wewe unawakaribisha vizuri, unaunganisha watu, alokuwa amelemewa unamsaidia. Kamsifu Bibi Khadija katika makarim al-akhlaq, tukri dhaif, tahmilu al-kar. Mambo haya ambayo ni sifa na tabia ndiyo anayomwambia Mungu hakutesi kwa sababu wewe kazi yako ni hii, tabia zako ni akhlaq. Ahmad Shauqi anasema innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika watu kutajika kwao ni tabia tu, ikiwa tabia zimeondoka na wao pia wameondoka, hawapo. Ustaarabu wa umma ni khuluq. Zanatka fil khuluqi al-azim shamailun yura bihinna wa yulau al-kuramau. Hizi ni tabia za Muhammad ibn Abdullah. Ndio maana akasema Imam al-Busiri, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amewapita mitume wote katika umbo na tabia zake alizokuwa nazo, na hakuna aliyemfikia hata mmoja katika ukarimu wala katika ilmu aliyokuwa nayo Muhammad. Kumbe kila anaposifiwa mtume utaona anasifiwa katika tabia zake. Sasa awe na yakini Muislamu yoyote kwamba ikiwa tabia zake ni chafu, Uislamu wake ni nusu, na maneno ya mtume yanathibitisha hivyo. Anasema inna aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama wa inna ahabbakum ilayya ahasinukum akhlaqa, hakika watakokuwa karibu nami siku ya Kiyama na wapendezao zaidi kwangu mimi ni wale wenye tabia njema na tabia nzuri. Zoezi ambalo limekosekana katika miji ya Waislamu, katika majumba ya Waislamu, katika vikao vya Waislamu, katika watoto wa Kiislamu. Tabia imekuwa ni yatima katika masala hayo. Leo tukizungumzia watu wenye tabia chafu, utatupata sisi Waislamu tumo humo ndani. Watoto wasiokuwa na adabu, utapata watoto wetu wamo humo ndani. Mitaa iliyoharibika, utapata mitaa ya Waislamu ndiyo namba moja. We zungumzia uchafu wowote wala haraj, utapata kwamba nahnu sabaquna fiha, sisi ndo tuko mstari wa mbele, kana kwamba Ndio dini yetu ilivyotutuma tufanye hivyo. Kumbe la, kana Muhammadun Qur'anan yamshi baina nnas, Qur'ani ilikuwa Muhammad ni kama Qur'ani inayotembea, kila kizuri utakipata pia. Na pale katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu amewasifu Waislamu waliojipamba na tabia hii kwamba ni waja wake awapendao. Msikilize Allah anasemaje? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Hizi sifa katika Suratul Furqan, katika Suratul Furqan, sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu anasema ni za waja wake wema. Tukitoka hapa leo tukazipekue ndani ya Suratul Furqan kuanzia aya ya 62 mpaka kuelekea 70, na zitafute aya hizi uzitizame hizi tabia, alafu ujiulize mwenyewe, je, hizi tabia za waja wa Mungu mimi nazo au sina? Kama unazo sema alhamdulillah, naongeza. Kama huna, tafuta tabia hizo upate kuwa Muislamu wa hakika wa kweli. Allah anasemaje? Wa ibadur rahman, na waja wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ni wale ambao kwamba yamshuna ala al-ardi haunan, wakitembea katika hii ardhi wanatembea kwa upole, hawana fujo, hawana gogi, hawana madaha, hawajioni. Sifa hiyo ya mwanzo. Kutembea katika hii ardhi kwa waja wa Mwenyezi Mungu ni tofauti na wale wengine. Hii ni tabia moja katika tabia nzuri. Na usisikie kutembea kwa upole ukafikiria Muislamu anatakiwa awe anatembea kama mgonjwa, ukimtizama unaona sasa hivi ataanguka huyu. Saidna Umar alimuona mmoja katika watu anatembea hivyo, akauliza, ya fulani, ma bik, abika maradun au waja, we unaumwa kijana? Akamwambia si umwi. Sasa akamwambia amshi ala al-ardhi hauna, mi natembea kwa upole kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Akamwambia hujafahamu wewe. Alikuwa Umar anatembea na bakora, akamwambia unaiona hii, tembea vizuri. Hiyo siyo sifa iliyokusudiwa. Na wanatuambia wanachuoni wa hisi kwamba Mtume alikuwa akitembea kaannama yansabu min aljabal, utadhani anashuka katika mlima kutembea kwake, very strong. Sio mtu anatembea utafikiria anaumwa sasa hivi atatua drip, abadan. Na Muislamu anatakiwa awe qawi. Almuslimu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah, Muislamu mwenye nguvu ni bora na anapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu dhaifu. Sasa mtu asifahamu aya za Qur'ani akatembea akaonekana Muislamu ni mtu wa kuonewa onewa au hana nguvu. La, kutembea kwa upole ni kuyafungia macho mambo ambayo siyo mema, na kutembea ukiwa na nguvu lakini ndani yake hakuna kujiona na kibri ndani yake. Allah anasema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi yangu hii kwa kujiona na kwa kibri. Hiyo ni sifa ya kwanza. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, usiku wakilala angalau wanachukua nafasi ndogo ya kusimama qiyamul lail. Hii ni tabia ya pili nzuri. Kusimama usiku ni moja katika ibada kubwa, japokuwa Muislamu anakuwa amechoka wakati mwingine na shughuli za mchana kutwa, lakini angalau uweke nafasi yako usiku kwa ajili ya angalau rakaa mbili za sunna za tahajjud kwa ajili ya kujiweka mahala pazuri. Wa mina al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii ni nafasi nzuri ya kujiweka mahala pazuri. Kisha Mwenyezi Mungu anasema na katika hao Waislamu mara kwa mara dua zao wakiomba, walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam, huomba akasema ya Rabbi, adhabu ya moto wa jahannam tuweke mbali nayo. Hii pia ni katika tabia nzuri.
Inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama, adhabu hiyo ni nzito na mahala pabaya pa kuishi ni hapa katika moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea na tabia nyingine akasema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Na Waislamu wazuri waja wa Mungu ni wale ambao wanapotoa. Hakusema wanatoa, kwa sababu tokea hapo Muislamu mzuri anaonekana huyu kutoa ni tabia yake. Sasa anapotoa, hakusema na Waislamu wazuri ni wale wenye kutoa, hapana. Hii ni sifa yao kutokea hapo. Unajua Qur'an saa nyingine inakupa picha ya kwamba kuna baadhi ya mambo nyie mnayabandikiza, mnafikiri kana kwamba hayakuwepo, lakini yalikuwepo kutokea zamani. Ndio maana katika aya za mirathi mwanamke alikuwa hana fungu wakati huo wa jahiliya, ilikuwa inaonekana msaada wake ni machozi tu. Mwanamke, mtu akifa yeye ndo analia sana, hawampi chochote. Mtu anarithi mali mpaka mwanamke alioachwa anarithiwa. Lakini Qur'ani ilipokuja ikasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain. Tazama hii aya inavyosema, maana yake mwanamme anacho yeye vile vile kama mafungu mawili mfano wa lile fungu tulilompa mwanamke. Qur'ani inataka kusema kwamba fungu lake lilikuwepo kutokea zamani, ni nyie tu hamjampa. Kwa hiyo nyie wanaume mna mafungu mawili mfano wa lile fungu moja alilokuwa nalo kutokea tangu na tangu mwanamke. Hakusema Qur'an kwamba maneno mengi ya kwamba sasa ndo tunaanza kumpa mwanamke. Hapana, lidhakari mithlu, mfano wa kile ambacho ni haki yake mwanamke apewe mwanamme mbili. Kwa maana kwamba nyie mmeifuja, mmeidhulumu haki yake iko kutokea zamani, istaqarra wa thabat. Sasa leo wanaposema Waislamu wazuri wenye tabia nzuri ni wale ambao wanapotoa, kwa sababu kutoa mali zao kwa ajili ya dini ni jambo lao la kawaida na ni part katika maisha yao, ni sehemu katika life yao ya kila siku. Muislamu ambaye hatoi mali yake kwa ajili ya Allah bado hajafikia makarimul akhlaq. Albahru dunaka fi husnin wa fi sharafi, walbadru dunaka, albahru dunaka fi khairin wa fi karami, walbadru dunaka fi husnin wa fi sharafi. Akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyalan min aladami. Al-Imam al-Busiri anasema wewe Muhammad, hiyo bahari uko juu yake kwa ukarimu. Ukarimu wa bahari nini? Angalia samaki wote tunaletewa na bahari. Angalia laali, vitu vingine vya thamani vinakuja kutoka ukarimu wa bahari. Al-Busiri anamsifu Mtume anasema albahru dunak, bahari iko chini yako, fi khairin wa fi karami, kwa ukarimu na kwa kheri. Kuna Mtume alikuwa ajwada nnas, alikuwa ni mtoaji wa mali zake na mpaka kufa kwake hajakubali kubakia kitu. Kamuuliza, ya Aisha, kam baqiya au kam indi min almal? Bibi Aisha anambia sab'atu dananir, kaambia idhhabi watasaddaqi bihinna kaifa yalqa Muhammadun rabbahu wa fi baitihi sab'atu dananir. Ajwada nnas. Mie nakufa, kuna kiasi gani cha mali? Kaambia zipo dinari 7, zitoe sadaka. Vipi nitakwenda kukutana na Mola wangu wakati nyumbani kwangu kuna dinari 7 zimekaa hazijatolewa sadaka? Ilikuwa ni khuluq ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Uthman ibn Affan, almilioneri almuslim, milionea katika mamilionea wa Kiislamu, katika mwaka wa 17 historia inasema unaitwa Amu Ramada Hijria. Sayyidina Umar alipata tabu ya kuwahusia watu wasubiri na wavumilie kwa njaa iliyowakumba siku hiyo, na ndo siku ambayo mwili wa Umar ulibadilika rangi. Unasema kana tawilan jasiman hasana. Umar alikuwa mrefu mnene mzuri wa sura, lakini mwaka wa 17 sura yote ilibadilika, kwa sababu inaye alikuwa akila zeti na mofa na chumvi kama watu wengine, sio kwa sababu ni amiri. Yeye alikuwa anakimbilia friji yake iliyojaa vitamu vitamu, wengine wanahaha na njaa. Ya rafi'a rayata shura, mwenye kusema akasema ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha Ra'yu ljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi ljui au tanjali anhum ghawashiha. Juu lkhalifati fi dunya juu lkhalifati wadunya biqabdatihi fi zuhdi manzilatun subhana muliha waman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha. Yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula faqumi libaiti lmali ruddiha. Umar ibn al-Khattab amekaa siku hizo, nguo alizokuwa anavaa wakati wa baridi ni zile zile wanazovaa Waislamu wengine. Anaulizwa, kwa nini unavaa nguo nyembamba wakati wa baridi kali na una nguo za kukustiri baridi? Akasema, nataka nionje kama lile wanalolionja Waislamu wengine, nipate kuwashughulikia matatizo yao. Nikivaa koti ambalo linanikinga baridi, nitajuaje mwingine inamchoma baridi inamuumiza? Kwa nataka nione, ni practice ili jambo nipate kuwakumbuka waliokuwa hawana nguo kama hizi. Basi Amu Ramada ulikuwa ni mwaka wa njaa na umeitwa Ramada kutokamana na ramad, majivu, kwa sababu kulikuwa na ukame, kila kilichokuwa shambani kimegeuka majivu, kimeungua kwa jua kali, hakuna kitu. Na wakati huo ndo wakati wa matajiri kuwaumiza raia. Ukisikia mchele unapotea, ndo utakwenda kuupata mahali ambapo ukiutoa pale kwa bei ghali mno. Ukisikia sembe limepotea, unga ugali umepotea, ukija ukiupata utadhani lulu na dhahabu. Na matajiri ndo wakati wao wa kuuza na kuwaumiza raia, na maksudi mara nyingine wanapoteza vitu kwa sababu ya kutaka kuumiza watu. Anasema wakati wetu wa leo ni kama ule wakati ambao watu wanasema numu wala tastaiqidhu ma faza illa nuwamu, laleni msiamke, wenye kufuzu ni wale walalaji ambao hawaamki tena. Sumu wala tatakallamu, uzuieni midomo yenu wala msiseme, fa innal kalama muharramu, kwani kusema wakati huu wa leo ni haramu. Utakachokigusa chochote utapelekwa mahala pengine. Anasema Umar ibn al-Khattab, leo jioni Mungu ataleta kheri, kuweni na subra. Muda mchache anakuja Uthman ibn Affan, naambia Amir al-Mu'minin, msafara wangu unaingia leo. Msafara huu umejaa chakula wanachoweza kuchukua watu wa mji mzima. Msafara wa ngamia, kuna samli, kuna mafuta, kuna ngano, kuna tende. Sasa wale matajiri wadogo wadogo walipoona msafara umeingia wakaukimbilia. Wanani msafara huu? Wapate kuuza wao, wanunue wao kidogo, wakapate kuuza ghali. Kaambia mwenyewe Uthman ibn Affan, wakamkimbilia. Ya Uthman, sema tukupe ngapi? Tutakupa, nasema nu'tika likulli dirhamin dirhamain, tutakupa kila dirham moja mbili. Uthman akasema laqad a'tani man huwa afdalu minkum azyada min dhalik, yupo alikuwa bora kuliko nyie, amenipa zaidi ya hilo. Wakasema nu'tika bikulli dirhamin thalatha, tutakupa tatu kwa moja. Kama wewe ulinunua moja, sisi tutakupa tatu. Akasema laqad zadani man huwa afdalu minkum, yupo alionipa zaidi ya hilo. Wasema nu'tika min kulli dirhamin khamsa, tutakupa kila moja uloitumia wewe dirham tano. Uthman akasema yupo amenipa zaidi ya hilo. Wale wakaanza kutizamana, matajiri ndo sisi tunajuana, na hakuna katika nchi hii tajiri anaweza kula hasara kiasi hicho eti azidi kupindukia zaidi ya hapo. Sasa wewe Uthman unatuambia yupo alionunua zaidi ya hapo, tutajie nani huyo? Akasema laqad a'tani Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kanunua vipi biashara hii? Anasema Mungu ameniambia man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, Mungu amenipa moja kwa 10, akanambia atakayefanya wema wowote tampa 10 kwa moja. Kwa hiyo msafara huu wote hauuzwi, not for sale, unakwenda kwa Waislamu wakati wa njaa kama hizi. Yuko wapi tajiri anayemwiga Uthman ibn Affan?
Akaleta meli ya mchele wakati wa njaa, akasema hii inakwenda kwa umma ambao umekuwa na njaa kiasi fulani, umeadhibika kwa njaa. Njaa ambayo leo imetanda katika umma wote na watu wananeemeka kwa aina mbalimbali, bali wanatupa chakula kwenye mapipa. Sasa tabia za Waislamu ni kutoa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, na wakitoa sasa hawa Waislamu, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu, hawatoi kwa israfu wala hawabanii mali zao. Sasa je, kuna kutoa kwa israfu? Ulama tafsiri ukasema israfu ni kile unachokitoa katika sabili shaitani, na ukitoa katika sabili la haiitwi israfu, hata ukitoa mulku wa Suleiman. Lakini mtu akija akitoa pishi moja tu katika maasi na madhambi, anaambiwa amefanya israfu. Kwa mali yako wewe unayoitoa mahala ambapo sio katika sabili la, hata utoe shilingi 500 unaitwa musrif. Mimi nimetoa, lakini nimetoa kidogo. Tunajua mimi mambo kama haya mimi natoa kidogo. Umetoa ngapi? Nimetoa 100,000 tu. Wewe umefanya israfu ya hali ya juu. Lakini ukichangia katika mambo ya kheri kama haya, hata utoe milioni ngapi, unaambiwa wewe hujawa musrif. Hakuna israfu katika mambo ya kheri. Israfu hamna. Na Bibi Aisha alikuwa anatuonyesha mifano hai. Yuko bibi mmoja, yule bwana mmoja kaja kagonga mlango, kaambia sailun yasal, jamani, hali yangu mbaya, nimekuja katika nyumba ya Mtume, mnipe chochote. Bibi Aisha akazunguka nyumba nzima hajapata kitu, akapata habatu inab, kokwa moja ya zabibu ndio ilikuwa imebakia, akasema hii naipeleka, akampa mkononi. Yule bwana akaitizama zabibu punje moja, akauliza baitu nubuwa wa habatu inab, ina maana nyumba ya Mtume mzima hii ndo sadaka yake. Angalia wengine wanaoomba, wewe umeshapewa sasa useme basi Mungu kupenze. Mimi nimekuja maksudi nyumba hii, nyumba ya Mtume, hii ndo sadaka ya nyumba ya Mtume, habatu inab wa baitu nubuwa. Bibi Aisha akamwambia hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa mno, ni kubwa mno. Wewe unaiona haba, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wale wenye kutoa mali zao katika sabilillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapigia mfano kama mfano wa punje moja ya hindi inayotiwa katika ardhi ikaleta vishuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudhaifu liman yasha. Katika kila kishuke kimoja kuna punje 100 za mahindi. Wewe umetoa moja tu. Na Mwenyezi Mungu anasema yeyote atakayekuja siku ya Kiyama amefanya uzuri kama mfano wa dharra, ikiwa ni shari ataiona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Punje hiyo moja ina dhara ngapi? Ina dhara ngapi? Punje hiyo moja dhara zake ziko ngapi? Na dhara ni punje ndogo kabisa ambayo labda utumie mijhar au microscope upate kuiona. Sasa ina dhara ngapi hiyo? Bibi Aisha alikuwa akitaka kutoa sadaka, zile dirham na dinari anazipakaa mafuta ya miski, alafu anamsubiri fukara akipita anampa. Akaulizwa, ya Aisha tu, limadha tumassikina dirhama, kwa nini unazipakaa miski dirhamu zako kabla ya kumpa maskini? Akasema, liannani adauha fi yadi llah, kwa sababu mimi ninaziweka katika mkono wa Mungu, kabla an adaaha fi yadi lmiskin, kabla hazijaangukia katika mkono wa masikini, zinakaa katika mkono wa Mungu kwanza. Kwa hiyo napenda anachokipokea Mwenyezi Mungu kiwe kinanukia mwanzo. Ikhwatal iman, mwenye kutoa yoyote katika mambo ya kheri hawi musrif, na yeyote atakayetoa katika mambo ya kidunia atakuwa musrif. Anamalizia Mwenyezi Mungu katika akhlaqi za Waislamu, anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun. Na Waislamu wa kweli ni wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na yeyote awaye, Tena Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba hauwi nafsi isipokuwa nafsi ambayo imethubutu kulipiziwa kisasi au imefanya jambo ambalo imethubutu kwake yeye kuuawa. Na tena Waislamu wa kweli ni wale ambao tabia ya uzinifu hawana. Sasa jitizame wewe katika matatu haya: shirki je, uuaji wa nafsi, inawezekana hayo yote unajiepusha nayo. Uzinifu je? Wallahi alladhi la ilaha ghairu. Amenihadithia mmoja katika vijana ambao walikuwa wao hawatoki katika vilabu vya usiku kwa sababu ya starehe. Akaniambia siku moja alikwenda katika klabu fulani, akawaona watoto wa Kiislamu wengi wamekuja pale, wazuri wazuri, aina mbalimbali, ambao kazi wanazozifanya wala hazijalingana na uzuri wao wala hazijalingana na umri wao. Sasa cha ajabu au cha kusikitisha, katika klabu ile pembeni kuna vyumba vya kupanga ambavyo wanakwenda watu kwa lugha yao ya pale wanatumia, wanasema wanapiga short time. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa pale katika vyumba vile yupo mama special amewekwa pale, kazi yake yeye ni kutandua na kutandika beshiti mpya baada ya watu kufanya machafu. Amekaa pale, na hapo katika hivyo vyumba anasema ukienda siku ya Jumamosi na Jumapili unapanga foleni kwa ajili ya kwenda na wewe na wako ukafanye machafu pale ndani, kwa sababu kumejaa mpaka mtu anagongewa. Bwana, mbona unakawia, wenzako huku wanasubiri. Umeona wapi tumefika machafu kiasi hicho? Watu wako katika msururu wa kusubiri, utadhani wanasubiria maji au unga au mchele, kumbe wanasubiria kwenda kufanya zinaa. Anagongewa mtu, bwana haraka, hapa huko nyumbani kwako, hapa kuna wengine huko wanasubiri. Anatoka anaingia mwingine, anatoka anaingia mwingine, watu wanakaa line kwa sababu ya kuzini, mpaka mwisho alfajiri inaadhiniwa, ndo kuna pungua pungua kidogo. Subhanallah alazim. Mtume anasema ukiona nchi au mji umehalalisha pombe na zina, ujue kwamba wamejihalalishia laana za Mwenyezi Mungu wenye wao. Na hayo ndo mambo ambayo yameenea katika kila mahali. Lakini Muislamu wa sawa wa kweli kabisa, jambo la uzinifu kwake ni mwiko. Na Mwenyezi Mungu hapa anataka kuwaambia Waislamu wote, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, ndo tabia zao Waislamu hasa. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na mwenye kufanya hayo atapata mateso, adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yudhaaf lahu aladhabu yawma alqiyama, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na atakaa katika jahannam dhalili, amedhalilika. Lakini kuna hope, there is hope. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, ila yule atakayerudi kwa Mwenyezi Mungu akatubu makosa yake akafanya vitendo vyema baada ya imani kupanda, huyo akamrudia Mwenyezi Mungu akasema ya Rabbi, nimetubu. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasana, hao Mwenyezi Mungu atawabadilisha maovu yao yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu anawarehemu waja wake na anawasamehe wanaporudi wakatubu. Vijana, najua wengi tumekwenda huko, lakini kuna nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutubu. Huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi. Mmoja anajisifu sifa zake, anasema ana mukhtiun, ana mudhnibun, ana asi, mimi ni mkosaji, mimi ni asi, mimi ni mtu mwenye kufanya madhambi. Sifa hizi tatu, Lakini huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi. Yeye Mwenyezi Mungu anastiri, yeye Mwenyezi Mungu anasamehe, yeye ndo mwenye kumtosha mja wake. Thalathatun bi thalathatin, sifa zangu tatu na zikabili na zake tatu Mwenyezi Mungu. Wala yaghlibanna awsafahu awsafi, na sifa zangu mimi kiumbe haziwezi kuzizidi sifa za Mwenyezi Mungu. Atanisamehe Mola wangu ninapotaka kurudi kwa hakika. Rujuu al-abdi al-asi ila Allah karujui at-tifli as-saghiri ila ahdani ummih. Kurudi kwa mja mwenye kumaasi Mungu kwa Mwenyezi Mungu ni kama kurudi mtoto mchanga katika mikono ya mama yake. Hamtupi, anamchukua, anambembeleza na anamwambia umerudi. Ikhwatal iman. Kuzimaliza aya hizi za tabia njema haraka haraka, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina la yashhaduna zur, na wale ambao hawatoi ushahidi wa uongo. Wa idha marru billahwi marru kirama, na wakipita mahali kuna upuzi wao hupita kana kwamba hawakuona upuzi ule. Sio kwamba upuzi na machafu baada ya kuyaona ndo wanaalikana, njoo bwana uone kuna vyombo hapa vinapita, e bwana njoo, e bwana unakosa raha, e bwana kadha. Na wengine naambia hebu nipishe, watu wanakanyagana kwa sababu ya kuona mambo machafu. La, marru kirama, wanapita kirama haraka. Na wale ambao kwamba idha dhukiru biayati rabbihim, wanapotajiwa biayati llah, hizi aya na Qur'ani na hadithi za Mtume na mambo ya Mwenyezi Mungu, lam yakhiru alaiha summan wa umyana, popote wanaposomewa aya za Mola wao hawafungi macho wala masikio, wanazisikiliza na wanazifanyia kazi. Mwisho kabisa anasema walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, na wale ambao kwamba wanasema ewe Mola wetu tujalie sisi watoto wetu na wake zetu iwe ndio vitulizo vya macho yetu, na wale wacha Mungu sisi ndio tuwe viongozi wao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu hawa wanasema ulaika yujzauna alghurafata bima sabaru wa yulaqauna fiha tahiyatan wa salama, hao watalipwa stage ya juu, watalipwa daraja ya juu katika pepo, bima sabaru, kwa sababu ya subra zao. Kilima hiki cha mwisho bima sabaru, huko ametaja mengi Mwenyezi Mungu, yote yanahitajia subra, kuanzia kusali, kuanzia kuwa mvumilivu. We ukawa mpole kwa watu wengine, we unatukanwa, we unakuwa mpole. Kama yule bwana alikuwa anamtukana mwenzake, mwenzake anamwambia salamu alaik, akamwambia wewe hivi hivi hivi, anamwambia salamu alaik. Mtume akawa anacheka, kauliza Rasulullah, unacheka wakati mtu anatukana? Anasema mimi siwacheki hawa, yuko malaika pembeni, huyu kila anapomtukana mwenzake malaika anamjibia, na yule kila anaposema salamu alaik malaika anamwambia bal anta salamu alaik, wewe ndo salamu alaik. Lakini huyu anayekutukana akitukana, malaika anamwambia anta ahaqu bidhalika minhu, wewe una haki zaidi kuwa kama ile sifa unayoitaja ni yako wewe, si yake huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafurahia movie ile inayoendelea pale. Basi bima sabaru, kwa yale waliosubiria, wakaacha zina, wakaacha shirki, wakaacha kutoa ushahidi wa uongo. Mtu anakuambia nitakupa milioni 50, toa ushahidi tu kwamba hii nyumba ya kwangu, mtu anakubali. Ukasubiri we ukaziachia mbali mamilioni hayo yote kwa sababu ya kumwogopa Mungu, ndo bima sabar. Zina, unaitwa na mwanamke mzuri mrembo ana kila kitu, we ukasubiri kule utapata bima sabaru kwa sababu ya kuyaacha haya, lakini anahitaji sacrifice, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuwezesha. Wallah. Wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah. إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy ar-rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asli al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، على زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أم الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة فياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم سترا وسلاما وعلى عبيدك الحجاج الغزاة المسافرين والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم حسن أحوالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم رب لنا شبابنا يا رب العالمين. اللهم رب لنا أولادنا كما ربيتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله،